Mimi naitwa Bahati Abduli Mandundu, ni mwandishi wa habari kutokea Nachingwea FM, lakini pia ni miongoni mwa vijana ambao wamefika hapa leo. Kikubwa nilichojifunza kwanza uwajibikaji katika vijana, lakini pia tuwe na zana zile sikivu kwa wazee wetu waliotutangulia ama wakubwa wetu ambao wametutangulia, kwa sababu yale mambo yalikwisha, yani yamekuwa kama yamezalaulika, lakini sasa hivi tunaona umuhimu wake. Kama hivyo labda ukosefu wa amani, tumeona pale video ambazo zimeonyeshwa kwenye somo letu, tumejifunza vitu vingi sana. Lakini pia kingine tulichojifunza ni kutomwamini mtu kwa haraka haraka. Ni sasa hivi vijana wengi tuna tabia kumwamini mtu haraka haraka hata bila kumchunguza. Yani unaona tu, sasa mimi nina ziki zangu, ngoja nimwamini mtu. Lakini pia kutokuwa na ajira kusitufanye tukashawishika tukaingia kwenye makundi mabovu. Kuna vitu vingi vya kufanya. Mfano baada ya kusoma hapa tunaenda kwenye kuongea na vijana, semina, mabonanza tutafanya, tutakuwa ni watu wa pilika pilika. Tena nilikuwa natamani kila wiki, kwa sababu tukifanya kila wiki na kwa kijana hachoki kutusikia. Tukisema tufanye mwezi mmoja tuache, watakuwa wanatusahau. Mimi naamini vijana na mambo mengi wakijumlisha harakati zao wanayoyapitia, tukisema tuwape gap sana watatusahau. Lakini kikubwa tushukuru sana kwa somo hili. Naamini amani itaendelea na tutadumisha amani. Sisi Wananachingwea tuko pamoja kwa ajili ya kuitunza amani yetu, tusiipoteze. Watu wengi wanaililia hii amani ambayo sisi tunayo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, lakini pia nishukuru uongozi wa huko juu na tushukuru pia halmashauri yetu ya wilaya Nachingwea kiongozwa na mkuu wa wilaya Nachingwea Mohamed Moyo, kwani pia natumaini kibali chake kipo hapa na ndio maana leo tuko hapa wote tumejumuika, tumeongea, lakini kubwa kuliko tuitunze amani. Hii amani tulionayo kuna watu wanaililia 100%. Hayo tu.